Master huyo. Kwangu mimi naamini ndio kocha bora zaidi ambaye tunaye kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hususan kwenye ligi yetu. Kwangu mimi naamini hivyo. Kwa muda alioingia Yanga mfupi na timu ili alivyoipeleka kwenye mafanikio, aka maintain mafanikio ambayo aliyakuta kutoka kwa Nabi. Na msimu huu ameanza, tunasema ndo msimu wake fresh kabisa from school. Yaani hapa sasa ndo yeye tunamhesabia kuanzia 1 mpaka 0. Bado kwenye ligi hajapoteza mchezo. Champions League kaenda makundi, ngao ya jamii anayo ndani, mashindano yaliyoalikwa South Africa anayo nyumbani, lakini pia amecheza na Augsburg ya Ujerumani kwenye daraja la juu kabisa la uwezo. Unaiona Yanga ya msimu huu na msimu uliopita zikicheza pamoja, nani anafungwa? Yanga hii na Yanga msimu uliopita. Zote za kwake manake. Nikiwa na maana unaiona Yanga
Mbona kama unataka kunipigisha shoti?
unaiona Yanga ikiwa imeboresheka sana maeneo gani? Ngoja nibadilishe swali.
Mbona kama unataka kunipigisha shoti Sike?
Hapana. Kwako unaiona Yanga ikiwa imeboreka kiasi gani?
Wewe unajua mashabiki wa Yanga.
Na uzuri. Nakufahamu hata wewe.
Unajua vizuri mashabiki wa Yanga.
Hata wewe nakufahamu uzuri. Lakini unaiona
Tunanongwa.
nongo ya kahawa hiyo.
Hey. Mimi namheshimu sana Master Gamondi. Kazi kubwa sana amefanya.
Yeah. Yeah.
Yaani katika kocha ambaye ameingia kwenye kitabu cha kihistoria, ameingia kwenye mioyo ya kihistoria ya wana Yanga ni Miguel Gamondi Master.
Kwa nini?
Achana na kuchukua tu NBC. Kuna mambo mawili ameyafanya makuu ambaye hatutoacha kumsahau
Sa Master Gamondi.
Master Gamondi.
Mambo gani ya mawili Dosa tujalie?
Moja ni kutuhakikishia, kwenda kumfunga Simba goli 5, benchi lake la ufundi yeye
Hii ni nzuri eh?
sana. Yaani sisi hata tufungwe miaka na miaka na miaka, lakini tukikumbuka kwamba tulimfunga Simba chuma 5, tunanyosha mikono juu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Moyo unasusika.
Kwa hiyo katika mambo makubwa mawili ya Gamondi ambayo kwako unamuona Master ameandikwa kwenye vitabu vya historia vya klabu ya Yanga kwa wino wa dhahabu ni kuikandamiza Simba 5-1.
Simba ukijumlisha goli ngapi?
7 hizo piga.
Gamondi anaingia kwenye historia nyingine ya kuwa ndiyo kocha pekee kuifunga Simba mechi 3 mfululizo.
Hivi zishafika 3?
Wewe hujui?
Ligi si mechi mbili msimu uliopita.
Mechi 2 chuma 5, mechi ya marudiano Benchika kala 2-1, Fadlu kala chuma 1.
Na 2. Mnajumlisha mpaka hii Yanga ya jamii.
Au sio mechi?
Balaa. Mechi.
She, sisi hata ukicheza nao ndondo Simba tunaweka kwenye historia. Huo ndo utani sasa.
Kwa hiyo Gamondi ana nyota 5 pale klabu ya Yanga kwa sababu ameifunga Simba mara 3, lakini pia ameifunga Simba magoli 5 kwa wakati mmoja.
Jingine kubwa, tumekaa zaidi ya miaka 20 hatuja kucheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Hatujacheza makundi ya CAF Champions. Wewe usipepese macho. Kuna mambo, hii nguo yako si hii si nyeusi. Mimi siwezi nikaja nikasema hii nyeupe.
Kabisa.
Hii si nyeupe.
Ye baba.
Nitasemaje hii nyeusi?
Itakuwa sio kweli. Kwa hiyo nakupata uzuri kwamba Gamondi ni master kwa jina lako na unaamini kitu.
Umenielewa?
Kuna mtihani unaonekana Yanga anao Gamondi. Sijui kama mimi naangalia vibaya. Naona kuna namna anatafuta mfumo wa kuyaondoa magoli kwa Aziz Ki, kuyasambaza kwa washambuliaji wake. Naona hili ni kama jambo linataka kutokea linashindwa. Naona bado magoli hayajaondoka kwa Aziz Ki moja kwa moja. Huyu ndio top scorer msimu uliopita na alikuwa ni kiungo nambari 10, si ndio? Yanga msimu MVP.
MVP ndio.
Yanga msimu umeleta mastrika takribani watatu hadi wawili. Ameingia Dube na ameingia Baleke. Hawa ni wale moja kwa moja na nafasi namba 9 pale. Lakini yupo Clement, yuko Musonda. Ni kama Yanga ilitaka kuondoa mzigo fulani kwa Azizi ipeleke kwa washambuliaji. Unaona kama ile ni kweli lipo, na kama lipo unaona limewezekana mpaka sasa, au bado tumpe muda Aziz Ki aendelee kufunga magoli kama mwaka jana?
Basi tunacheza kila mtu afunge. Diarra akipata nafasi atafunga, tutashangilia.
Okay.
Na ndio maana leo unaona mambo akuwa anawafanya Sergio Ramos. Nyinyi watoto 2000 hamwangalii mpira.
Wanaangalia YouTube nao.
Mambo anawafanya Sergio Ramos.
Kitasa kingine.
Mambo anawafanya Van Dijk.
Aye.
Mambo alikuwa anawafanya Nemanja Matic.
Wewe bwana wewe.
Mambo alikuwa anawafanya Thiago Silva, mwanaume kutoka Brazil, akiwa hapo PSG akaja Chelsea.
Aye.
Ndio mambo anawafanya Ibrahim Bacca.
Na msimuni mambo anataka kuwa top scorer huyo Yanga.
Inawezekana.
We haiwezekani.
Inawezekana.
Itawezekana vipi?
Ubora wa Ibrahim Bacca, kwanza ni mchezaji mwenye kujitoa 100%.
Hiyo kweli. Jamaa kweli. Jasho lake linatoka kweli. Mshahara anakula kweli. Yule bwana mshahara anakula kweli.
Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa uzuri.
Mimi nyeupe nitasema nyeupe, nyeusi nitasema nyeusi. Ibrahim Bacca ni mchezaji wa Yanga anajitoa 100%. Na ndio maana unaona kuna nyakati nyingine so sehemu za kupiga tackle ni kaweka loki.
Anaiona.
Juzi mwanaume karuka juu. Karuka juu, kaganda sekunde 5.
Usiniambie, useme hivyo.
Kaweka kamba.
Usineno kamara kwamba kaenda juu kwa Ronaldo kutoka juu.
Babu, hiyo mechi ilikuwa ni Juventus.
Mambo ya Ronaldo hayo.
No, ilikuwa Manchester United na Chelsea finali 2008 2009 UEFA Champions League hiyo.
Hiyo kitambo. Baba, hiyo zamani, acha masiara, hiyo long time. Hiyo long time.
Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka si John Terry ananata, anaganda.
Cristiano Ronaldo anakwenda juu. Anakwenda juu. Kuna mwanaume mmoja kwa anaitwa John Terry.
Kitasa captain team JT huyo.
Ndio maana akasema nyinyi 70% watoto 2000.
Hawajaona mambo gani. Kwa hiyo alipoganda juu,
Ibrahim Bacca na kaiga yale mambo ya Ronaldo.
kaenda juu akatulia kidogo. Afa akapumzisha mali ndani. Kwa hiyo
Alafu akaenda kwenye kibendera akawaambia maaskari wenzake.
nipo hapa. Kazi mlionituma naifanya.
Kwa hiyo Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye anatumika kwa 100%. Anaitumikia nembo ya Yanga.
Kwa ingefaa huyo akawa kapteni eh?
Wakati utafika.
Kwa namna anavyocheza ni kama kiongozi.
Wakati utafika. Mimi kuna mtu mmoja akaniuliza, wewe mbona unachambua vizuri lakini hauna redio? Nikamwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Aziz Ki, nimetaka nirudi hapa hapa kwa Aziz Ki. Naona umenitoa umenipa kwa Bacca, nataka kurudi kwa Aziz Ki. Ni kama Yanga inataka kuondoa mzigo magoli kwake, upeleke kina Dube. Lakini kina Dube kama bado hawajajipata sawa sawa, ni kama namna wanatafuta kuizoea Yanga. Ile eneo la ushambuliaji unalionaje kwa sasa linavyocheza?
Binafsi kuna changamoto niseme. Kwa sababu always kwenye timu kuna mchezaji tunaamini huyu ndo mfungaji wetu. Kwenye timu tunaamini huyu ndo mchezaji shaji wetu. Kwenye timu tunaamini huyu ndo mkabaji wetu. Na kuna mchezaji ndani ya uwanja asipokaba alaumiwi.
Wanasema free roll, huyu acheza mchezaji huru.
Sijui unanielewa? Kuna mchezaji ndani ya uwanja asipokaba watu wafanyaje?
Nakuelewa mwalimu. Alaumu.
Wewe huwezi ukamtukana Messi, mbona ukabi?
Ah, sio. Utakuwa umetoka na mpira wenyewe.
Unanielewa sasa?
Unaweza kunaweka Cristiano Ronaldo mbona ukabi?
Wewe mbona ukabi?
Wakati yeye ndio mpira wenyewe mnaocheza nyinyi. Yaani yeye unacheza kwa sababu yeye yupo. Haki ya Mungu ndugu.
Eneo la ushambuliaji letu lina changamoto sana.
Mnatengeneza nafasi nyingi sana.
Tunaweza tukazungumza mambo mengi ya kuwatetea wachezaji wetu. Tunaweza tukazungumza mambo mengi ya kuwapambania wachezaji wetu. Lakini mimi naamini sifa sio njia pekee ya kujenga. Sifa sio njia pekee ya kufanyaje? Ya kujenga.
Kwenye eneo la ushambuliaji kuna changamoto gani kwa sasa? Nafasi mnatengeneza. Magoli yale matano matano hayajarudi bado. Kama ni kama kuna kitu kinatafutwa hivi. Unafikiri Gamondi aendelee kuwa mvumilivu ama nini pale anaweza ukafanya kwenye mawazo ya kibinadamu?
Isike miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi kwenye ligi NBC ni Yanga.
Sure. Naangalia mechi zenu naona. Yaani Yanga anasema mnatengeneza nafasi nyingi sana.
Tunatengeneza nafasi zaidi ya 10 kwa mechi, lakini wakati mwingine tunapata goli moja.
Moya. Kabisa.
Tulipiga kelele sana. Tulipiga kelele sana. Oh, we mbona una kashifu wachezaji wetu? Oh, mimi nikamwambiaje kwa kariba ya wachezaji wa Yanga, kwa namna tulivyoumiza kichwa kuwapata baadhi ya wachezaji wa Yanga, sisi sio kushinda goli moja. Umeelewa Isike? Sisi sio kushinda goli moja.
Goli moja.
Watu, oh, wewe hujui mpira, wewe mamluki, wewe unatumika na Simba. Juzi tunampiga Pamba chuma 4, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, chuma cha 4 kinaingia, anasimama anapiga makofi namna hii.
Ndio Yanga yake alizoea hiyo.
Wewe mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aliyosema ndio yale pale na rais hajasema, lakini kama amekubali hii ndio Yanga ambayo Dosa anaililia.
Hii ndo Yanga. Niliwahi kuzungumza nikasema miongoni mwa vitu ambavyo Miguel Gamondi anahitajika kukifanya, moja, ahakikishe asiwatumie pamoja Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama.
Ananyima Yanga magoli, si ndio? Au nini kinatokea kile pamoja?
Unanielewa?
Nyinyi mnapenda mashabiki muone mastaa wenu wanacheza.
Watu wakatukana. Watu wakasema wewe hujui mpira. Mwalimu Gamondi kasikia kilio changu. Juzi sikuwa Pamba akamwambia Clatous Chota Chama, historia yako tunaijua, ubora wako tunautambua.
Naomba ukae hapa kidogo nimpe Stephane Aziz Ki.
Nafasi yake. Kapiga mbili. Kupewa tu nafasi kaweka mbili kunyavu.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Zimefika dakika 60 na mwalimu Gamondi anamtuma photo official, bwana nataka nibadilishe mchezaji. Watu wanauliza unataka kumtoa nani? Wachezaji wote leo wamewaka. Wachezaji wanacheza kwa kasi ya ajabu. Unataka kumtoa nani? Kaambia hapana. Mimi na mchezaji bora kwenye hili bara la Afrika, lazima acheze mchezo. Namba 17 inawekwa namna hii.
Wewe huyo. Wewe huyo.
Clatous Chota Chama mwamba Lusaka anakwenda kuingia. Anakwenda kumalizia karamu za magoli kwa namna anavyopiga.
Kumbe Yanga ikianza na mmoja inanufaika eh?
Vibaya mno mimi.
Kwa hiyo haya mengine nitakuja tarehe 10 na mbele mbele, tusianze kuyaongea mambo ya dabi hapa, lakini hili nitalitunza. Uje uniambie kwenye dabi unafikiri katika wale wawili aanze yule ama aanze yule. Utakuja kuniambia, nikiuliza hapo utakuwa unamaliza kila kitu. Lakini ni kwamba Gamondi timu wanayo na ni master umesema, na Vitabu vya Yanga vitakuja kufuta jina lake abadani asilani.
Master.
Na unaona kwamba kuna namna ambavyo Yanga inaanza kurudi kwenye ubora wake kwa sababu ya kutumia namba 10 mmoja, namba 10 mwingine anaenda kwenye benchi. Max atakwenda upande, Pacome atakwenda upande, timu itatanuka kama ilivyokuwa na itafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki uongee kitu kingine, nataka nikuache nao kwa majukumu saa 4 hii. Watoto wakiwa jioni waende chooni. Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza tupata nafasi ya kuzungumza, lakini panapo uzima wake Rabana, tarehe baada ya timu ya taifa hapa tutaanza Road to Kariakoo Derby. Tutakuja kuzungumza mchezaji kwa mchezaji, alafu jiandae kunitengenezea kikosi mseto cha wachezaji timu hizi mbili bila fitina, bila ubinafsi. Na kwa nini unaambia huyu anaanza? Tunafungua takwimu, tunaangalia kweli ndio aanze huyu. Jiandae kutoka leo.
Sasa nagusa tu kidogo.
Usiake usinene.
Sasa kuuliza wewe una namba 3, una Zimbwe, una Baka, unaanza na Wewe si unajibu hapo.
Wewe ndo utakayeniambia siku hiyo. Mlio mwandishi anaulizwa hapana. Mimi mwandishi kuja kuuliza, mimi nimetumwa na jamii nije kukuuliza wewe.
Una Chadrack Boka.
Kushoto.
Una Mohamed Hussein Tshabalala. Si unatengeneza timu mseto? Wewe unaondoka na nani?
Mimi tena. Mimi tena.
Una Kapombe, una Yao Kouassi. Wewe unaondoka na nani?
Wewe ndio utakayeniambia siku hiyo. Yaani miongoni
Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Inshallah hilo nalifanyia kazi.
Kwa nataka ukiniambia Isike nimemchagua Diarra, niambie kwa sababu za mpira, sio sababu za Usimba na Yanga. Bwana Diarra kwenye ligi kuu kacheza michezo mitano, kafanya 1-2. Kwangu naamini huyu na huyu, huyu anaanza.
Tena Isike,
ili wadau wakiwa wanakuangalia, wao wanajua huyu jamaa anachokiongea hapa hajawa Simba, hapa hajawa Yanga.
Isike, mimi niseme wazi, nafurahi sana kuzungumza na wewe.
Mimi pia nashukuru
sana, kwa sababu maswali yako huyapeleki kiunazi.
Hapana.
Maswali yako nataka kujenga football ya Tanzania.
Nataka kila nitazama ajifunze.
Football ya timu ya Simba na ya Yanga. Karibu sana.
Haya, shukrani sana. Bwana huyu ndo Dosa mwenyewe. Kijana wa mama.
Kizimkazi.
Kijana wa mama Kizimkazi.
Hatari.
Mbunge mtarajiwa, diwani mtarajiwa. Akivuka maji upande wa pili ndo jimbo lake. Shukrani sana mwanangu.
Asante.